Leo ni siku ya kimataifa ya upatikanaji wa habari kwa wote, kwa kimombo wakisema International Day for Universal Access to Information. Na hii ni siku muhimu sana kwa wanahabari wote, lakini pia kwa kila mwananchi, kwa sababu kila mwananchi ana haki ya kupata taarifa na anatakiwa kupata taarifa, kujua kile ambacho kinaendelea. Ndio maana pia unatufuatilia hivi sasa. Sasa siku hii ina maana gani? Lakini pia hali ya upatikanaji wa habari hapa nchini Tanzania ikoje? Tuliangalie hili. Hapa tunayo bahati ya kuwa na Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, TEF. Deodatus, karibu sana.
Asante sana.
Ni siku ambayo inaunga mkono wazo kwamba kila mtu duniani ana haki ya kimsingi ya kutafuta, kupokea na kusambaza habari, na inahusishwa pia na haki ya uhuru wa kujieleza. Kwa tathmini yako, haki hii ipo kwa kiasi gani hapa nchini Tanzania?
Kimsingi haki hii ipo, ila ni bahati mbaya sana kwamba Watanzania ambao wamepewa hii haki hawajui kama ipo. Walio wengi hawajui kwamba hii haki ipo. Maana tangu mwaka 2016 imetungiwa sheria kabisa.
Ndio.
Sheria ya Access to Information, haki ya kupata taarifa. Na sheria hii iko wazi kabisa, inaweka utaratibu jinsi ambavyo mtu anapaswa kupata taarifa, inaweka utaratibu jinsi ambavyo serikali inapaswa kutoa taarifa bila kusubiri kuombwa taarifa. Na kwa mfano maeneo mengi ya kutolea taarifa sio tu kupitia vyombo vya habari. Maana baadhi ya watu wakisikia taarifa moja kwa moja anafikiri ni Azam, ni gazeti la Jamhuri, ni wapi.
Ndio.
Hii ni haki ambayo kila mtu anaipata. Wewe uko kwenye unafundisha shuleni, ni mwalimu, upate haki ya kujua shule yenu ile capitation grant imepewa kiasi gani. Upate kujua wewe ni mwanakijiji wa kawaida, halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mji, halmashauri ya jiji imepitisha miradi inayohusu kata yenu. Wewe kama mwananchi unapaswa kujua kwamba tuna miradi kiasi gani imepitishwa. Je, ile miradi iliyopitishwa ni ya vipaumbele? Kwa sababu diwani ndiye anapaswa kushirikiana na wajumbe wa serikali za mitaa kuibua miradi ambayo anaipeleka kwenye vikao vya halmashauri. Je, diwani anawashirikisha watu wake? Lakini pia vyombo vya habari ambavyo sasa ndio vinafanya kazi ya msingi ya kukusanya, kuchakata na kuchapisha, visipate vikwazo katika kutafuta hizi taarifa kuwafikishia hao wananchi. Na leo kwa mfano utaona tunasema, nilikuwa naangalia vyombo vya habari na nimesoma magazeti, unaona kwamba naibu waziri mkuu yuko Biharamulo, unaona waziri mkuu alikuwa Kagera, unaona hivi karibuni rais alikuwa Mtwara.
Yeah. Ndio. Lindi na Mtwara.
Viongozi wa upinzani niliwaona Ngorongoro kidogo pale, nikawaona kanda ya Ziwa, sasa hivi sijui wametulia kidogo, wanapanga mkakati. Hii ni njia ya kupashana taarifa na imethibitika sasa, kwa sababu hii siku ilianzishwa mwaka 2015 na ikapitishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 2019 kwamba tarehe 28 ya kila mwaka nchi zote duniani zisherekee haki ya kupata taarifa.
Yeah.
Sasa imebainika pasipo shaka kwamba nchi nyingi zinakwama katika lindi la umaskini si kwa sababu hazina rasilimali wala hazina watendaji, ni kwa sababu hawana taarifa. Yaani kwa mfano hata hapa tulipo huenda kuna kitu unahitaji kukinunua, lakini kama hujui kilipo hicho kitu na yule anayekiuza hajui kwamba wewe mteja unatafuta hicho kitu, basi hiyo ni shida kubwa sana kwamba wote mtakaa, hakuna anayepiga hatua kuondoka hapo tulipo. Taarifa za kawaida tu, kwa mfano basi linaondoka sasa hivi wamebadilisha, kuna mabasi yanaondoka saa 9, saa 11 pale stendi ya Magufuli. Kwa hiyo wewe ukakata tiketi yako bila kujua muda wa kuondoka, alafu unaamka asubuhi unabeba begi lako saa 3 asubuhi, unapata supu yako, unapata chai kidogo, unaweka begi mgongoni kwenda Ubungo, kumbe basi limeondoka saa 9.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, hutochelewa, utakwenda pale saa 8:30, utakwenda pale saa 11, utakwenda saa 12 kulingana na muda ambao huo usafiri unaondoka. Na wala hutopata hasara kwa sababu utakuwa na matarajio inaondoka saa 9, na hiyo saa 9 yenyewe utafika, utapanda gari lako, maisha yatakwenda. Kwa hiyo hii haki ya kupeana taarifa inakwenda sasa. Hiyo nimeanzia ngazi ya chini kabisa. Sasa inakuja serikalini. Serikali ndiye custodian, ndiye mmiliki wa taarifa nyingi zinazotufanya tupige hatua kubwa za maendeleo. Yaani mipango ya serikali Inamhusu kila mwananchi, kwamba wewe uwe ni mwanafunzi, wewe uwe ni mfanyakazi, wewe uwe ni mwanachama wa chama cha upinzani, uwe ni mwanachama wa chama tawala, ile mipango ya serikali ina nafasi kubwa katika maisha yako.
Yeah.
Inawezekana unafanya biashara. Tumefanya sensa ya mwaka 2002 hapa karibuni, matokeo yametolewa. Sasa kama hupitii mipango ya serikali ukajua wapi kuna wateja wengi, unaweza kukuta unafungua biashara sehemu ambayo kuna wanafunzi, alafu unafungua biashara ya vifaa vya magari.
Ndio.
Kumbe pale ulipaswa kufungua stationery kwa ajili ya vifaa, madaftari na mengine.
Sasa Na katika hilo hilo la serikali kumekuwa na malalamiko ya wanahabari kwamba upatikanaji wa taarifa muhimu kutoka serikalini ndani ya serikali umekuwa mgumu, na hasa zile taarifa nyeti.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano mwandishi wa habari anataka kufanya uandishi wa kiuchunguzi kupata zile taarifa muhimu, zile taarifa nyeti, hakuna mazingira ambayo yanamlinda na kumtetea yeye kuwa na haki ya kuidai taarifa hiyo, hata ikiwezekana kwenye vyombo vya sheria. Na wewe ni kiongozi wa wanahabari hapa nchini, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri. Imeshindikana kabisa kufanya mapinduzi katika eneo hilo. Imekuwa sasa habari zinazoripotiwa ni zile tu ambazo mtu yoyote anaweza kuziripoti.
Ndio hapo nimeanzia kabisa nikasema kwamba haki hii ipo, lakini watu hawajui kwamba hii haki ipo. Yaani unakuta kwa mfano sasa hivi waandishi wa habari uliowasema, ukisoma ile sheria ya haki ya kupata habari inaweka utaratibu pale uliponyimwa habari ni hatua zipi uzifuate. Moja, utamwendea yule mtoa taarifa, na ukimwendea yule mtoa taarifa kuna fomu maalum ya kujaza kwamba kwenye taasisi yako, hata kama ni mahakama, hata kama ni polisi, hata kama ni Ikulu, unajaza kwamba kuna taarifa 1, 2, 3 nahitaji. Na sheria yetu inasema kwamba ndani ya siku 28 utapewa ile taarifa, na kama atakuwa hana hiyo taarifa hakupi, atakujulisha inapatikana wapi. Sasa hatufuati hizo taratibu, hatujui kwamba hizo taratibu zipo, na ikishindikana kuipata unakata rufaa kwa waziri mwenye dhamana, na iwapo hujaridhika na uamuzi wa waziri unafungua kesi mahakamani.
Yeah.
Nimeshuhudia karibuni hapa kuna nani jimbo la Iowa, makao yake makuu ni mji wa Des Moines. Sasa ile mji wa Des Moines kuna taasisi ya kihabari ambayo walikwenda waandishi wa habari kutafuta taarifa kwa mamlaka ya shule ili elimu ya msingi na sekondari. Wamefika pale akawakatalia, akasema nina haki ya kutowapa taarifa. Wakafungua kesi mahakamani. Mwezi wa 6 mwaka huu wameshinda hiyo kesi na wanalipwa fidia dola milioni 2 hivi, something like that. Kwa Marekani ni hela, na kwa hapa ni hela nyingi kama bilioni 5 karibu. Sasa sisi hapa kwetu hatujaanza kuitumia hii haki. Sheria imeitoa, lakini hata mimi hapa ninayezungumza sijawahi kwenda mahakamani kudai haki hii.
Kwa nini hatuitumii?
Mimi sijapata vikwazo. Yaani unajua tatizo linalojitokeza ni leo, kwa mfano ukiangalia theme ya leo ni upatikanaji wa taarifa kwa njia ya mitandao.
Tia mitandao.
Sasa tunaposema kwamba uandishi wa habari ni taaluma, baadhi ya watu wanasema hamna chochote kwa sababu anajua kusoma na kuandika, anaweza kuwa ni mwandishi. Hapana, kwa sababu kuna ujuzi unaopaswa kuwa nao wa kujua jinsi ya kutafuta taarifa, jinsi ya kuandika maswali ya kupata taarifa na taratibu za kupata hizo taarifa. Sasa wenzetu wa social media, yani anataka akiamka asubuhi ofisi iache kazi nyingine kama vile inamsubiri wewe. Akija hapa tupo kwenye kipindi akwambia, aise, nataka kujua hapa bajeti ya Azam ni kiasi gani. Hata bungeni ukiangalia, mimi nimeripoti bunge kwa muda mrefu sana. Niliacha kuripoti bunge mwaka 2004, lakini hii miaka yote ya nyuma kuja mpaka 95 nilikuwa ninaripoti bunge. Kuna maswali yakiulizwa, spika anasema hili ni swali la msingi liletwe kwa utaratibu wa kawaida. Hili ni swali la takwimu liletwe kwa utaratibu wa kawaida. Sio kwamba anakataa kutoa taarifa, lakini hamna sababu ya kutoa taarifa ambazo si sahihi ukajikuta unapotosha. Ndio maana wameweka utaratibu. Hata India ndio walianzisha kutunga hii sheria ya haki ya kupata taarifa. Ukienda wana mfumo mzuri sana na ni proactive. India, Scandinavian countries, hii taarifa serikali ikiwa na taarifa inaziweka kwenye mitandao. Hata hapa kwetu ukiangalia kwa mfano kuna hivi vitengo vya maafisa habari na maafisa mawasiliano serikalini. Sasa hawa maafisa mawasiliano ukiingia kwenye website nyingi kuna taarifa nyingi kweli.
Nikizungumza na wenzangu kutoka Kenya wanakuambia sisi Tanzania mme advance sana, kila taarifa ipo kwenye mtandao. Sisi kwa kuwa baadhi ya watu hawajapata mafunzo ya kuwa waandishi wa habari, unaweza kukutana na mtu anakuambia bwana, mimi sijui jinsi ya kupata leseni TCRA. Taarifa zote zipo kwenye mtandao. Anakuambia bwana, uchumi wetu unakwendaje? Sasa tumefika mahala badala ya kuingia kwenye mtandao, kwenye website kama ya Benki Kuu, wanatoa kila robo ya mwaka taarifa, wanatoa kila mwezi hali ya uchumi inavyokwenda. Ni taarifa ambazo zipo na taarifa ambazo ni update. Sasa tunasubiri kusomewa na wanasiasa ambao wakishasoma wanachagua kipi wakiseme, kipi wakiache. Na sisi wanahabari hatuingii kwenye hii mitandao. Leo hasa dhana ya msingi ni kuhamasisha watu kusoma. Yaani tunajikuta kwamba kama tukitegemea taarifa hizi zilizotolewa na watu wengine bila kwenda kwenye vyanzo vya msingi tukasoma.
Kabisa.
Yaani kwa mfano wewe sasa hivi nikikuuliza, lakini sikuembarasi hewani, kwamba mtandao wa Benki Kuu umeingia mara ngapi katika mwaka huu tangu umeanza, au watazamaji wanaoniangalia, na kama huingii kwenye mtandao wa Benki Kuu, hali ya uchumi wa nchi yako utaijuaje?
Uweze kujua.
Na Benki Kuu hawezi kuamka asubuhi wakawa wanapita kila nyumba, halo halo, leo kuna upungufu wa dola kwa sababu Urusi kuna vita, kwa sababu Marekani ameongeza riba kwa 500%, watu wote wamekwenda kununua zile state bond za serikali ya Marekani wakahamisha fedha. Haiwezekani, lazima tuwe na chanzo ambapo tunajua kwamba ukitafuta taarifa sahihi utazipata pale. Sasa sisi wanahabari ni jukumu letu sasa kuanza kufundishana, kujifunza.
Kusoma.
Tusitumie hizi simu kwa ajili ya WhatsApp tu. Hizi simu ni kiwanda, hizi simu zina kila kitu.
Kabisa.
Tukizitumia vizuri tutasaidia wananchi wetu kupiga hatua, kufanya uamuzi wakiwa wanajua ni kipi wanachokilenga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haki hii ya kupata taarifa inahusishwa pia na haki ya uhuru wa kujieleza.
Ndio.
Kwa tathmini yako unaona hili lipo kwa kiasi gani?
Tanzania tumepita katika nyakati mbalimbali. Ukiangalia wakati ule wa Mwalimu Nyerere, uhuru wa kutoa mawazo ulikuwa ni uhuru ambao unajiweka katika mawanda au mipaka ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alifanikiwa sana kufahamika na akaeleweka kwamba kila aliyekuwa anasimama ahadi za mwanatano, siasa ya ujamaa na kujitegemea, alijua kabisa kwamba sisi Tanzania msimamo wetu ni huu. Tukaja wakati wa Mzee Mwinyi, tukaingia kwenye SAPS, Structural Adjustment Program, tukaenda Rais Mkapa, mabadiliko yakawa yanatokea hivyo hivyo. Lakini tukaja awamu ya tano kidogo ikawa haijulikani tuko wa jamaa, haijulikani tuko wafanyabiashara, kwa sababu kuna wakati wafanyabiashara wanasifiwa, kuna wakati wanaambiwa waishi kama mashetani kutoka kwenye malaika, lakini uhuru wa kutoa mawazo ukapungua sana kiasi kwamba hata hapa tulipokaa ningekuwa na wasiwasi kwamba unanirekodi. Yaani ikafika mahala kwenye daladala na bosi mwenyewe akawa anatuambia kwamba huko mliko ninawarekodi. Kwa hiyo ikawa Watanzania wamejenga utaratibu wa kurekodiana, kupeleka taarifa, na wakati mwingine kuna kamti majungu hapa Tanzania. Unajua Tanzania watu wanapenda sana jungu. Jungu linatembea sana. Walikuwa wanasema unyunyu, wakaja pale wakasema shilawad. Sasa jungu linatembea sana. Kwa hiyo tukajikuta ile awamu ya tano kwa kweli uhuru wa kutoa mawazo, kwenye Kiingereza tunasema civic space, ikapungua sana kiasi ikafikia hatua ambayo tukipanda daladala tunasafiri kutoka Posta mpaka Gongo la Mboto, ni mpaka mtu kumsikia anazungumza ni kwamba shusha hapo nimefika.
Jungu la shule.
Yaani anawaza tu kwamba nikisema jambo fulani saa 7 ninakwenda Kisutu.
Kwa hiyo alivyoingia anasema jambo moja tu kwenye daladala, anaongea kitu kimoja, shusha nimefika.
Konda nimefika. Basi kilichokuwa kikitokea, mijadala iliyokuwa inaendelea mara nyingi utakuta ni mijadala ya nani, ya mpira.
Ndio kitu pekee alichoongea.
Hiyo tulikuwa tunabishana Simba na Yanga nini, na kwa sababu Simba alikuwa anashinda vizuri kimataifa, kwa hiyo
Haina shida hiyo.
Lazima upige chepuo.
sasa. Lakini tukija awamu ya sita unaweza kushuhudia uhuru wa kutoa mawazo ulivyorejea, na baadhi ya watu wanapata wasiwasi kwamba imekuwaje. Mimi ukiniuliza kwa mfano mjadala uliopita huu wa DP World ambao unaendelea kufifia fifia, tumepata fursa ya Watanzania kutoa mawazo kadri walivyoweza. Yaani tulisikia wa upande huu, tukasikia wa upande ule, tukasikia watetezi, tukasikia wanaounga mkono, wanaopinga. Jambo moja tu kwamba Watanzania tunapaswa kujifunza jinsi ya kuzungumza.
Tunapokuwa tukizungumza katika mijadala, haisaidii chochote kupitisha matusi ukadhani kwamba ndo ujumbe unafika vizuri. Yaani ukijenga hoja yako kwamba jambo hili silikubali kwa sababu 1, 2, 3, inakupeleka vizuri sana. Yaani hata yule mnayesikilizana anaona kwamba una hoja fulani na unaweza kuitetea.
Yeah.
Lakini unapofika mahala ukaanza udini, ukaanza Utanganyika, Uzanzibari, ukaanza jinsia, sasa unakuwa umepotea. Hiyo sio nia ya kujenga hoja, sio nia ya kuwa na mijadala. Tuwe na mijadala. Kwa mfano sasa hivi kuna mgao wa umeme. Tujiulize kwamba lile bomba la gesi lililojengwa kutoka Mtwara kuja hapa Dar es Salaam, na tulikuwa tumeambiwa kwamba kuna Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3, Kinyerezi 4. Hii Kinyerezi 3 na 4 imefikia hatua ipi? Uliza mtu. Ukiuliza mwenye mamlaka asichukie, akujibu, Haya, bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa.
Akupe majibu.
Watu wanasema kwamba oh, sasa hili bwawa na lenyewe litakuja kuwa kama Mtera, litakuwa vipi? Au litakuwa kama Kiansi. Haya, kama mtu anajenga hiyo hoja, basi yule mwenye mamlaka atueleze kwamba hapana, hili bwawa la Mwalimu Nyerere liko tofauti kidogo.
Naona na wewe umeamua kutumia nafasi yako hiyo kuuliza haya maswali ya msingi, sio?
No, mi ukiniuliza najua kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere sio runoff. Kuna mabwawa ya aina mbili. Kuna yale ambayo maji ya mvua yanaingia na kupita. Na ndio maana utaona mgao unatokea kila Novemba kwenda juu.
Sawa.
Mtera maji yanakaa, lina hold maji. Vivyo hivyo bwawa la Mwalimu Nyerere litaweza kuhold maji. Lakini wala tukiingiza huo umeme megawati 2115 sio kwamba tumemaliza tatizo.
Sawa sawa, ulisema hapo kwamba
Nimalizie hapo maana mtu anaweza akabaki hewani. Sio kwamba tumemaliza tatizo kwa maana ya kwamba watu wa LNG au syndicated gas wanataka megawati 800. Wale wakabanga nickel walikuwa wanataka megawati 800 lakini ili kuendesha kile kiwanda. Lakini sasa nasikia wamerevise, wanaweza wakashusha wakatumia teknolojia ya kisasa ikaja 300. Kwa hiyo kumbe sisi tutakapokuwa na umeme ukafikia megawati 3700, isifike mara tukaweka kituo kwamba sasa tumefika. Ndio tutapata shushi kwa muda mfupi, lakini vikija viwanda vikubwa vikaanza kuwekeza hapa nchini,
inabidi swala la uzalishaji liwe endelevu, sio?
Uhitaji utaongezeka.
tutajikuta Afrika Kusini wana capacity ya megawati 60,000 lakini bado wana crisis ya mgao wa umeme.
Sawa sawa Balile. Sasa leo na umetuambia vizuri hapo kwamba ni siku pia ya kujua, eh? Ni siku ya kuhamasisha na kujua.
Ndio. Ndio.
Na kwa jina lingine inaitwa Right to Know Day.
Right to know day. Yeah.
Na muhimu sana ili kupata maarifa lazima uyatafute, lazima usome kwenye vyanzo vyake, na si tu kwa waandishi wa habari na hata Watanzania kwa ujumla.
Ni kweli. 100%.
Huu utamaduni unadhani unaweza kujengwa vipi ama inawezekana vipi kwa Tanzania kujenga huu utamaduni?
Kwanza tuanze utaratibu mmoja. Mimi kila nikisafiri nanunua kitabu. Na watoto wangu tuna vingamuzi vyote hivi. Azam nani DSTV na nisitaje, naweza kuwa napeleka tangazo passport na hivyo vingine.
Na vingine hivyo. Ndio.
Sasa najua watoto wanapenda sana TV. Lakini wakija likizo au weekend, kwa mfano vile vitabu vya African Writer Series, vile Things Fall Apart, Mine Boy, The River Between, na wapa watoto wanasoma.
Ndio. Yeah.
Na baadaye nawaambia hebu nisimulie. Unasikia nakusimulia, humu nimemkuta Okonkwo, nimemkuta Obierika. Wewe unaona kabisa kwamba anasema kwamba nimekuta man of the people, an enemy of the people.
Safi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii kacha sasa tuanze mdogo mdogo. Kama kuna kizazi kiharibika, tuanze kuwafundisha watoto wetu kwamba ukirudi baba nyumbani, hakikisha angalau kwa mwezi, kama unaona kwamba kila wiki inakupa shida, wape watoto wako vitabu wasomesome.
Yeah. Yeah.
Lakini pia sisi wenyewe watu wazima tufike mahala kwamba tusisome tu maandiko haya ya duniani peke yake.
Yeah.
Kuna Koran, kuna Biblia takatifu. Tena Koran siku hizi imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Kabisa.
Zipo Koran tukufu kwa lugha ya Kiswahili. Japo unasoma kuanzia huku kuja hivi.
Yeah.
Basi kaa usome Biblia, usome Koran ili hata wale wanaokanyaga mafuta watakapokuwa wanazungumza mazungumzo yao usije ukapelekwa pelekwa. Maana sasa hivi tumeona pale Kenya mtu anawaambia watu kwamba mfunge mpaka mfe ndo mkutane na Mwenyezi Mungu. Sasa hii inaonyesha kuna ujinga.
Alafu aliwaambia yeye hajafa.
Ndio, hapa unaona kuna ujinga wa watu kutopata taarifa, watu kutokuwa na maarifa. Na wangekuwa wanasoma historia wangekumbuka mwaka 2002 Kwamba pale Uganda Joseph Kibwetere alikusanya watu akawaweka kwenye kanisa, akalipiga kiberiti, akaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo ninajua hata sasa hivi kwamba wakakutana na Mwenyezi Mungu, lakini yeye hakutaka kukutana naye.
Kwamba wakakutane na
Akaondoka.
Yeye akachimba.
Vivyo hivyo huyu wa Kenya naye hakutaka kukutana nao. Kwa hiyo watu wetu sasa wapate maarifa, hata hivi vitabu vitakatifu wavisome, tusisubiri kusomewa na hao watu ambao wamekuja Dar es Salaam na mifuko ya rambo, leo wanakusanya nyomi, wanaamini kwamba ndiyo mitume nini, yani.
Naam. Shukrani sana. Nafikiri ujumbe wako umeeleweka vizuri kabisa, Deodatus Balile, na shukran sana kwa kutupa tathmini yako na kuzungumzia kuhusiana na siku hii muhimu ya uhuru wa siku ya access ama siku ya upatikanaji wa taarifa kwa wote duniani, na ni siku pia kwa ajili ya kujua na ili ujue lazima yatafute maarifa kwa kusoma.